Eldoret pale unazidi kutusikiza, tuko na msanii hatari, msanii amazing, ako na nyimbo tofauti tofauti, vitu ambavyo kweli hata mimi kidogo ilikuwa inaniacha nyuma, inanipiga chenga, lakini leo nimejua kuna verified, kuna permanent pale, kuna mgideri, kuna ule pale muomena. Sasa nataka huyu bingwa aweze kunielezea muomena ni nani, unajua? Ai, leo
Muomena inamaanisha maybe kama unamaanisha kwamba you are the only tilapia in Lake Victoria, labda sasa ndio you are the only muomena.
yes. Muomena. Yaani show leo ni hatari. Yaani leo tulikuwa tunabana na labda wacha nikuulize, mbona wakaanza kutumia wakapenda kutumia neno M M M M.
M for belonging.
Okay. So M for belonging.
Yeah.
Ai.
Mupoa, mu verified, mu sweetheart.
Ai, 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 hatari sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba Princess bado, Princess nakwambia Princess amedata kwako, amedata kwako, ameganda kwako. Anasema kwamba ni Princess, nadai ukam kesha ama revival kwa church yao hapo Lugari. Kama ni fair anaweza kusort. Da, uhakikishe bingwa ukitoka kwenye studio kabla utoke uache namba ili uweze kutumia fare. Kwa sababu yeye anakuambia kuna fare hii, bila shaka msanii usi ama utaki kutumia fare bwana, uko na fare? Mr. Dan nakuuliza.
Akituma fare si shida, but sitakula.
Aha.
Yeah, namwashua sitakula fare.
So oh, sasa unamhakikishia kwamba fare utakula.
Ah, siwezi kula fare verified ama permanent.
Aha, aha.
Yeah.
So kama yeye amekuita show pale, unajua ni huyu ako kwenye SMS anasema anataka uende kesha. Ina maana kwamba anataka upige show usiku, yani usiku kucha.
Haina shida.
Aha, aha, aha.
Yeah. Itakubali hiyo. Yeah.
Sasa kuna huyu anaitwa ni Baba Vale, Baba Vale kutoka Kambini. Msanii ako sawa. Kambini ni wa pande gani? Karibu pande za kuelekea Trans Nzoia ama? Kambini. Kambini, Kambini. Kambini ni kama nikidhani pande zile za kuelekea Trans Nzoia huko. Kuelekea, anasema msanii ako sawa. Ehe, wanakupongeza bingwa, wanakupongeza bingwa.
Asante.
Unajua ukipata pongezi kama msanii una feel, yaani unafurahi sana, maanake si rahisi. Si rahisi kutoa kazi ambayo ni nzuri, ambayo kila mtu atakubali. Ni kitu ambayo inahitaji ujitume zaidi. Ehe.
Yeah.
So mashabiki wanazidi kutuma ujumbe hapa. Huyu anasema kwamba aye ni Beki kutoka Chesa. Chesa na maana kwamba Chesamis. Nakwambia imenibamba, niko hapa pamoja na my sweetheart, tuko pamoja. Asante sana Beki. Ambie sweetheart pia aweze kutuma ujumbe kwake, anaweza kupiga simu pia. Haifai sweetheart aweze kunyamaza. Mbona anyamaza kama maji kwenye mtungi? Ilihali verified.
Verified.
Huyo verified wako mbona ana kimya? Yule muomena wako, yule mgidheri wako mbona ana kimya pale? Mpermanent wako. Mwambie akohoe. Kama ni bingwa pale, mtoto kiume akohoe mpaka tumsikize hapa. Atume ujumbe pale kama anaweza piga simu pia. Kwa sababu hapo kwenye Moshi la Burudani tunatoa moshi. Na moshi yetu ni yani moto inawaka kuwaka, ni full burudani, full kipupe. Wacha tuendelee, wacha tusikize wimbo tena kidogo tu. Yaani wimbo nimeupenda sana. Verified yule permanent wangu. Ni Dan Bera, msanii ambaye kweli anazidi kutamba, anazidi kukohoa, anazidi kusonga, yani ni msanii ambaye kweli kila mtu ashamkubali. Mashabiki pale Chesa, pale kambini, pande za kuelekea Trans Nzoia wameshamkubali, pande za Bungoma, pande za Webuye, North Rift kwa jumla washamkubali msanii. Unajua kukubalika si rahisi, kukubalika si rahisi kama DJ, kama msanii, kama nani, kukubalika si rahisi. Unajua kupata kukaa chini tu kuandika nyimbo ambaye labda mtoto atakubali. Alafu unajua kama ni msanii, ukitaka kujua hii nyimbo ni hit ama sio hit, rekodi hiyo nyimbo, alafu tafuta, ita watoto fulani pale. Watoto ndio, ukitaka ujue hii nyimbo ni hit, utasikia watoto wakicheza, wakiimba, hata kama wimbo ni mpya. Lakini kama wimbo wako ukisikia labda wewe mtoto wako pale ama jirani pale hachezi, ujue msanii itabidi urudi studio. Lakini sasa kama nyimbo za huyu bingwa hapa, hata mtoto akiwa pale atakuwa anatingiza kichwa, shosho akiwa pale, kukaa akiwa pale, baba akiwa pale, mama akiwa pale, yule dem verified pale akiwa pale atakuwa anatingiza kichwa. Alafu kitu moja nimependa na huyu msanii, anapiga ngoma quality. Unajua siku hizi hata kwenye redio ama TV Ukipeleka ngoma ambaye labda quality yake iko chini, hakuna msanii ama DJ atacheza. Ma DJ siku hizo kidogo kuna maringo yao, kwa si vibaya, wako na maringo sana, lakini tutajua tu, iko siku, iko siku. Wanasema kwamba ipo siku. Yaani unajua ma DJ kama nyimbo ni safi atacheza bure, lakini kama nyimbo kidogo iko na dosari, quality iko chini, ukimpea hela ndiye atacheza. Lakini za Dan Bera hakuna hela. Hii ukimpea DJ unasikiaga tu rewind, pull up, pull up. Ndio tunasema pull up nini, Moshi la Burudani. Unategea ukiwa wapi? Unasema vipi? Krismasi unaitegea, labda umeandaa nini kwa Krismasi? Alafu nilikuwa nasema kwamba tu katika hafla hii ya Krismasi na labda mwaka mpya tusiweze kubugia pombe. Pombe ina madhara zake. Kama ni starehe piga kiasi. Kama ni kutembea tembea kiasi. Kama ni kucheza cheza hivi kwa nini kiasi. Ndio maana Jua Kali akisema kiasi. Kiasi. So kila kitu unahakikisha kwamba unaweka kiasi. Labda msanii wetu Dan Bera, labda nikuulize, umeoa?
Naam.
Unajua, labda nikuulize pia, unajua hiyo ndio swali ambayo kila mtu mpaka ajue. Je, umeoa?
Niko kwenye harakati.
So uko kwenye harakati.
Yeah.
So ina maana kwamba huyu anaitwa, kuna kina Beki hapa. Beki anasema ashachukuliwa na permanent wake. Kuna huyu anaitwa Princess. Huyu ni kama ako vacant. Sasa sijui kama labda akiweka bidii atakuwahi ama labda wewe pia una mikakati zako wewe.
Tuko sokoni, ingawa soko ni chafu, but permanent ama verified hawezi kukosa.
Unasikia mshabiki vile msanii anasema kwamba soko ni chafu. Hai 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 hai. Yaani mara ya kwanza kusikia, mimi hata nilikuwa sijajua kumbe soko ni hatari. Soko ni chafu. Lakini licha ya kwamba soko ni chafu.
Soko ni chafu na ni very competitive. So ni wewe kufika pale, piga mahesabu, angalia verified, mweka go permanent na unachomoka mbele.
So kama binti ni verified inamaanisha kwamba bado hajaingia kwenye lebo, bado yeye hajaingia kuwa permanent. So inabidi uweke bidii ama.
Ni kuweka tu bidii.
Aha.
Ukiona kitu kizuri like kanakaa like a zero mileage hivi, nakaa chopa chopa hivi.
Aha. Aha. Aha.
Yeah, mweka kuwa verified.
So mimi nilikuwa nafikiri zero mileage, kulingana na mimi labda zero mileage ni yule ambaye yuko kwenye soko chafu. Kumbe zero mileage ni yule ambaye
Zero mileage anaweza patikana pia kwa soko chafu.
Aha.
Yeah.
Alafu naona jumbe zinakuja hapo kwa fujo, bado ni brother wa, kuna anaitwa brother ya Princess. Ni kama wanamkampenia huyu binti vipi? Dan Bera leo una taabu, leo una taabu wewe. Huyu anasema ni brother ya Princess atakam kudish Chrissy na ni Dan, ebu I'm sure direction. Anataka kwamba direction. Sijui direction labda yeye anatushow direction ama labda ni wewe utamshow direction. Na labda Dan nikuulize wewe unafunza wapi? Kwa sababu pia wasisema kwamba wewe ni mwalimu. Labda kuna mtu anaweza kuja anataka niende muone msanii kwa shule fulani. Wewe unafunza wapi? Wakufahamu, shabiki wakufahamu.
Mimi ni mwalimu nafunza shule ya upili ya Lugulu.
Aha.
Yeah.
Shule kubwa sana hiyo. Hiyo ni shule ambayo hata sisi mimi kabla nisaliwe baadaye kidogo nikaambia kuna shule fulani ya kitaifa taifa, shule fulani watoto wanapita yani. Hiyo ni shule ambayo kidogo ilitambulika kwanza na kwa hospitali nzuri, alafu baada ya hospitali nzuri ikatambulika kwa matokeo mazuri. So huyu ni kama wewe Princess ukipata huyu ushaangukia, ushapata bingo fulani amazing. Wacha tupokee simu hapa kidogo tuone inakuwa vipi. Moshi la Burudani.
Hello,
Mambo vipi?
poa sana.
Uko fresh?
Kabisa, kama kigonga.
Uko kama kawa kama K.
Namna hiyo.
Labda wanakuita nani? Ndio labda tusikuita nani, si Keshimeshima, wanakuita nani?
Huyu anaitwa Wafula
Wafula huyo hapo.
kutoka Kimilili.
Hapa Kimilili sehemu yangu. Juzi tulikuwa tunapiga show pale Club Liquid. Usijui kama uliingia pale Club Liquid, ilikuwa inafanywa launching pale.
Sijafika pale.
Oh, kumbe hukufika. Tulikuwa na msanii fulani pale anaitwa Beat Boy tulipiga show fulani pale, show amazing. So Kimilili mnasema vipi?
Kimilili tumetulia tu, tumeona weather pia imekubali kubali tu, tunawategea iko loud and clear kabisa.
Aha. Aha. Labda msanii unampongeza ama una swali kwake pia, unajua haya mawili yanakubalika.
Msanii mimi nampongeza, anafanya kazi kubwa sana.
Aha.
Nashukuru kabisa.
So mimi nilikuwa naomba Mr. Wafula, labda kwa sababu hii ni siku ya masherehe na unajua sisi wasanii siku ya sherehe ndio sisi tunanao pia, sisi tunapata unga bwana.
Yes.
Mbona hata hivi karibuni bwana, mkesho au ukaribisha Krismasi, mbona usimwalike Dan Bera bwana akuja akapiga show bwana?
Kwanza hata mimi namwalika, kabla sijamwalika mimi natafuta kwanza mrembo wa kuvuka na yeye hiyo Christmas.
Aha. Sasa unajua sasa mwanzo ukishalika huyu msanii, kwa hiyo umati utapata soko itakuwa hapo kubwa. Soko itakuwa bigi.
Namna hiyo tu, lakini kabla yeye akuje tuandae mambo kama hayo yatakuwa yamefikia, tuko na mshikaji mwenye atakuwa anatupeleka huko vizuri.
So, ehe. Aha. Naam. Asante sana, tunashukuru sana. Unasikia Dan, hawa ni mashabiki wanakubali, wanakupa pongezi. Si rahisi. Unajua ukiingia kwenye studio wengine wanashangaa, da, huyu msanii anaweza hawezi, anaweza hawezi, eh? Lakini naona kikweli unaweza bwana, unaweza. Unaona?
Asante.
Unaweza, unaona?
Yeah.
Msupu, msupu ndio huyo msupu. Tuko studio na yetu Dan Bera. Tuko studio Rubani na Dan Bera. Minji lakwe, minji, minji lakwe. Tuko studio Rubani na Dan Bera. DJ Tarian pia yuko pale. Nakwambia hapa ni mzuka tu, tunazidi kubambika, tunazidi kutamba, tuna msanii wetu amazing, msanii ambaye kweli shabiki washamkubali. Unajua kukubalika si rahisi. Hata dem kukubali, yule mverified kukukubali si rahisi. Kama ni ngeli mpaka utupe, kama ni ujusi mpaka utumie ndio uweze kukubalika. Lakini kiukweli mimi napenda hizi nyimbo, yani flavor tofauti. Ndio nilisema kwamba ukiwa msanii toa flavor tofauti, kuwa unique. Mimi napenda Dan Bera amekuja kwa unique design. Useme kwamba unataka kuwa kama Diamond, uimbe kama Diamond. Ukiimba kama Diamond na hujajulikana, hakuna mtu atakuwa na haja na wewe. Hakuna mtu atakuverified. Hakuna mtu atakuona kama permanent. Lakini ukiimba kama Dan Bera kitofauti tofauti hivi, kila mtu atakukubali, kila mtu atakuitia show, kila mtu atahisi da, huyu msanii hatari. Utaniita Rubani RWB kwenye social media, YouTube, Instagram, Facebook pale. Rubani RWB. Msanii wetu pia ananiambia kwamba kwenye TikTok, Instagram, YouTube anakwenda kwa jina Dan Bera. Tuko na DJ Tarian pia, unahakikisha kwamba unatufollow. Wacha tupate pia followers wengi man. Hatutaki followers fake. Kuna kitu fulani ambaye labda ningependa kuzungumzia kidogo kuhusiana na followers. Sisi wasanii ama comedians ama tutafute followers, real followers. Unaweza pata msanii ako na kwa page yake ako na 10,000 ama 15,000 followers, lakini akiposti picha 2 people ndio wana like. So inamaanisha hao friends wote, hao followers wote ni fake. So wasanii tutafute real followers. So sisi, mimi kama Rubani RWB, Dan Bera, DJ Tarian hapa, tunaomba real, real followers. Unahakikisha kwamba unatufuata, sisi tutafurahi sana. So labda Dan nikuulize, unajua mpaka shabiki wazidi kukujua. Labda kuna wasanii wengi, kuna msanii labda kama kuna msanii ambaye mimi kidogo nilikuwa nashangaa kama labda anaitwa jina hicho. Kuna msanii anaitwa Otile Brown, jina yake official anajiita Jacob Obunga. Yaani jina fulani hata huwezi ukaamini. Je, Jacob Obunga. Kabla tuelezee Dan Bera, kuna shabiki wetu hapa kwenye laini, wacha tupokee. Moshi la Burudani, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Na mzuka huyu mtongwani kutoka Dubai.
Aha.
Saa hii niko kwa bike yangu naelekea Lusaka market.
Naam.
Ake msanii ako poa.
Msanii ako fresh, ehe.
Unajua anashika anashika anashika, by the way nimekubali.
Aha.
Ukiona Kangaroo anakubali, jua mambo yako nywele.
Aha. Aha.
Sasa wacha aendelee tu ashikilie tu hapo, then wacha Mungu ataendelea
Aha. Asante sana. Tunashukuru sana kwa kusupport msanii.
kuangalia
Na labda tukiomba pia umuite show, utamuita vipi?
hata sio nakubali, by the way naona ako poa
Aha.
na ataacha tu namba hapo, then nitakuwa tukiwa na event nitamuita.
Aha. Asante sana. Tunashukuru sana kwa aha, asante sana.
Atakubali, ako msai.
Asante, tunashukuru. Msanii wa siku. Ehe. Msanii wa siku leo ni Dan Bera. Dan Bera ndio topic of the day. Ako kwenye top chart, top topics today kwenye Moshi la Burudani. Dan, nilikuwa nagusia kwamba ukiona kama msanii Otile Brown. Otile Brown yeye official name yake anajiitwa Jacob Obunga. Mimi nilipoambia kwamba Otile Brown anaitwa Jacob Obunga, karibu nizirai. Wacha tupokee huyu simu kidogo alafu tuone. Moshi la Burudani, mambo vipi? Hello.
Salama zaidi ya sana,
Aha, uko salama?
niko salama zaidi. Yaani na ngoma yake tu imenibamba.
Yaani imekubamba zaidi, imekushika.
Sasa hiyo kidogo.
Ah, Dan Bera unasema vipi? Labda unamwambia una swali kwake pia, uzungumza naye pia. Sisi kwa wenye Moshi la Burudani tuna uhuru. Labda muulize swali moja, ako kwenye mic, ako online.
Dan Bera.
Ni aje shabiki wetu?
Naona wewe umeweza bana, umeweza kama mwakilishi wa Kale bana na washabiki kijumla.
Asante bro. Yes, asante.
Tumefurahi sana kupata msanii bana wa lugha yetu ya huku juu mlimani.
Asante.
Alafu pia nina swali, ukitaka kuwa msanii ni lazima iwe kwa damu na ni lazima uwe na ujuzi wa usanii ndo uchape hiyo shughuli za usanii, ama tu kama umeona umeanza kuimbaimbaje kidogo, unaanza kama umeanza tu kuimbaimba kidogo, na unaona mimi naweza kufanya kazi ya usanii, so ni lazima iwe kwa damu au ni lazima ukuwe na ujuzi wa usanii?
Yeah. Labda nikuulize.
Ah, samahani. Unasikia huyo msanii, samahani kwa kumpoteza, alikuwa anauliza msanii kwamba labda je, hiyo ni jibu, hii ni swali ambayo mpaka ujibu Mr. Dan Bera. Kwamba kama wewe ni msanii, je, lazima ikuwe kwenye damu ama labda tu kuwe na ujuzi fulani? Ujuzi ni kama anamaanisha kwamba labda uende shule kusomea usanii. Wewe unasema vipi? Je, mtu labda asomee ndiye akuwe msanii study ama lazima ama ni kitu ya mwito tu iko kwa damu?
So labda kama uko na uwezo ya kuimba, inamaanisha kwamba uko na talanta ya kuimba. Kuna watu wengi wamepotelea hapa ndani ndani, hapo wanasema vichorochoroni, vichochoroni.
Aha. Naam. Naam, naam.
Kwa sababu anaitisha wimbo for 2 hours hii ya kuimbishana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyo ni msanii.
Mhm.
Kuna ule mama hapo hapo kanisani anaitisha wakisema nani atatuongoza kwa pambio, anapiga pambio smart for 20 minutes ama 30 minutes.
Mhm. Mhm.
Huyo ni msanii.
Mhm. Mhm.
Kuna huyo jamaa hapa chini wakati wa mwezi wa 8, wakati wa huminya, anapiga nyimbo mzuri, anapiga nyimbo.
Mhm.
Huyo ni msanii ambaye iko kwa damu, inahitaji tu kukuza.
Mhm.
Yeah, ukijipata tu kwamba uko tu peke yako, at least unafuatilia, unaimba wimbo wa huyu msanii, unaimba wa huyu, inamaanisha uko na ile uwezo.
Mhm. Mhm.
Sasa ni wewe tu kukaa chini, kufanya mazoezi.
Mhm. Mhm.
Usanii ni upangaji wa maneno.
Mhm.
Unaweza kuzipanga hiyo maneno na iflow.
Mhm.
Kama inaweza kuflow, then inamaanisha kwamba uko na talanta.
Mhm.
Enda mbele na usikuwe na uoga.
Mhm.
Usanii haitaki uoga.
So una maana kwamba usanii ni kitu ambaye labda kama uko na ujuzi fulani kidogo na unajituma inakubali.
Usanii ni ujuzi na kujituma.
Aha.
Yeah.
Okay. Shabiki wetu ushasikia kwamba usanii ni umepata ujuzi kidogo tu ama labda inaweza kuwa ni mwito fulani, alafu ukijituma mambo inakuwa sawa. So ni msanii tutakuwa tunazidi kuachia nyimbo zake pale. Ni mambo ambayo kikweli inazidi kusonga, inazidi kutamba na tutazidi kuwafahamisha mambo mazuri tu. So msanii, nilikuwa nakuuliza tu baadhi ya mambo kuhusiana na Na jina. Labda kuna wasanii kama Otile Brown alikuwa anajiita jina yake official aliyesaliwa nacho anaitwa Jacob Obunga. Ukikuja kama kuna msanii huyu anaitwa Avril, yeye anaitwa Nyambura. Nyambura, hiyo ni majina yao official. Alafu tukikuja kwa msanii kama Nameless anaitwa David Madenge. So mbona labda wewe ukahisi kutumia tu jina ya labda kinyumbani, labda mbona hukuhisi kwamba labda utumie jina fulani ya labda tuelezee mbona ukatumia jina yako tu official?
Bila kutumia nickname.
Naam.
Like mimi kitu cha kwanza mimi ni mwalimu. Yeah, na ni vizuri like kwa mwalimu ukuwe na identity.
Aha.
Yeah, so nilitumia official names for identity. Alafu pia mahali natoka. Yeah.
Okay.
Yeah, nilisema wacha nitumie hii jina, at least pia jina itokee kwa sababu sisi ni wale watu tumezaliwa jamii ya chini. So at least ni vizuri kuiweka jina official, at least ijulikane umetoka wapi na unaenda wapi.
Oh, so wewe ulitaka kukeep hiyo identity.
Yeah, kukeep identity.
Ah, hiyo ni vizuri sana. Unasikia msikilizaji anatuambia kwamba yeye sababu ya kwamba alifanya akatumia majina yake official, sio kwamba yeye ni labda ati Jacob Obunga alafu ajiite Otile Brown ama David Madenge ajiite Nameless ama Nyambura ajiite Avril ama Nasib Abdul Juma ajiite Diamond Platnumz ama kina Rajabu ajiite Harmonize. Yeye akaona hapana, wacha ajiite Dan Bera. Na mimi naona ni mzuri pia kwa sababu amekuja na identity ya kwake. Unajua wasanii wengi tunatumianga nickname sana, stage name, eh? Tunahisi kwamba hatutaki tufahamike labda nitoke wapi na nini, lakini yeye amekuwa real. Unajua ni mzuri kuwa real kwa chochote unachokifanya, na ukiwa real unatambulika na pia unakubalika. So wacha tusome ujumbe fulani hapa. Kuna huyu anasema kwenye SMS kwamba hata mimi naona hivyo, naona msanii, naunga msanii mkono, soko ni chafu, ni lava tu Fidel. Dan, unahisi kwamba kuna shabiki amesema kwamba soko ni chafu? Yaani kuna shabiki pia amekusapoti. Wacha tusikie huyu samahani tumempoteza. Kwamba soko ni chafu. Kumbe hii kitu unachosema kwamba soko ni chafu ni kweli?
Soko like hakuna soko ambayo haina mwenda wazimu. Soko ni chafu but inategemea umefika saa ngapi. Ukifika mapema, ya utawaiwai ya mapema. Yeah.
Ai, hatari kabisa. So kumbe inafaa sasa tujihadhari, maanake wakisema soko ni chafu, popote ambapo kuna maji machafu na nini kuna hatari. So tujihadhari. So tunazidi kusonga na msanii wetu ambaye aliamua kutumia majina yake official kama Dan Bera, kwa sababu akasema kwamba yeye ni mwalimu. Yeye ni mwalimu na lazima keep your identity. Anakwenda kwa jina Dan Bera, Dan Bera. Anyinyi mto. Yaani kuna kwa labda lugha ya kinyumbani, utuelezee labda tumdo ni nini? Tumdo ni nini?
Sherehe like ni hiyo ngoma inaenda kwa jina Anyinyi Tumdo, inamaanisha kwamba sherehe ni tamu. Sherehe ni tamu. Hiyo ni wimbo ya sherehe. Ukiniita kwa sherehe, hiyo ndio wimbo nakuja kupiga, inasema Anyinyi Tumdo. Yaani sherehe ni tamu.
Oh, sasa anyinyi inamaanisha ni tamu.
Anyinyi inamaanisha tamu. Alafu tumdo inamaanisha sherehe. Yaani sherehe ni tamu.
Sherehe ni tamu.
Yeah.
Asante sana shabiki yule ambaye alikuwa afahamu Anyinyi Tumdo. Ni nyimbo fulani ambayo pia huyu bingwa alipigwa kwa njia ya kinyumbani nyumbani hivi. Yaani ni bingwa ambaye ana tajriba kubwa kabisa. Alipiga kinyumbani nyumbani hivi. Inasema kwamba Anyinyi Tumdo. Anyinyi Tumdo inamaanisha kwamba sherehe au party ni kitu nzuri ama tamu.
Ni tamu.
So tunazidi kusonga, labda nikuulize tu maswali fulani pia. Labda kwenye social media, unajua pia kwanza ningependa kupongeza, acha ningependa kupongeza kidogo kwa sababu nikiangalia hapa katika upande wa YouTube, YouTube umesonga kabisa. YouTube umenoga kabisa. Hebu tuone. Nikiona pale uko na 1000 subscribers. Uko na 1000 subscribers.
Yeah.
Unajua si rahisi kwa msanii pale YouTube kufikisha hata 2 subscribers ama subscribers wangapi, si rahisi. Si rahisi. So si rahisi sana kwa msanii kufikisha 1000 subscribers, lakini naona huyu msanii wa kwetu hapa, hey, ametamba, ametamba sana, amesonga. Na tulikuwa naomba kwamba kama wewe ni shabiki pale nje, fika pale YouTube, unaachia subscribe kwa kazi ya Dan Bera, search to Dan Bera kwenye YouTube, alafu utakuwa unampata. Ukimpata pale subscribe, hakikisha kwamba una subscribe, na unajua ukisubscribe pia ndio unamuongezea. Alafu unajua kwa usanii sisi tunakuliaga YouTube. YouTube ndio sisi tunakulianga. Bila YouTube sisi hatupo. So unahakikisha kwamba unamsupport, unampa support kabisa. Alafu labda Dan Bera nikuulize pale kwenye YouTube, ama labda kwa social media, labda umebadilisha majina, unajiita nani kwenye labda?
Mimi Facebook ni Dan Bera, TikTok Dan Bera, Twitter Dan Bera, YouTube Dan Bera, SMS Dan Bera, ukinipigia simu Dan Bera.
Sa kila mahali ni Dan Bera.
Ya, kila mahali ni Dan Bera.
Dan Bera. Hey, sasa kuna jumbe zinazidi kushuka hapa. Hatuwezi tukalenga. Wengine wanasemanga msilenge jumbe. Acha tusome hapo ujumbe. Na hii inasema, huyu anasema hapa, aha. Huyu ananiambia, alikuwa ananiambia kidogo niweze kuongeza vocal, yani kuongeza punch kidogo kwenye. Nishaongeza. Alafu huyu ni anasema DJ Tarian hapo, but amenyamaza sana, mwambie awike kidogo. So atakuwa na wika media baadaye. Hiyo ni baadhi ya ujumbe ambazo zinashuka hapa studioni. Alafu kuna huyu anasema guy, imagine hata makuzo wa Princess wanadai Dan akam catch time ya Chrissy fair tutatuma. Dan, unasema vipi? Kwa sababu naona hao mashabiki, kuna hao mashabiki ambaye kidogo wame hiyo Princess wanakudai sana, wanakudai sana. Unasema vipi?
Kakamega tutafika, Kakamega tutafika, huko ni ngo.
So unahisi kwamba Kakamega utafika?
Kakamega tutafika, huko ni nyumbani. Yeah.
Okay. So Princess na mandugu zake na nini. So nyinyi muhakikishe mnatuma fare mapema. Fare hata mngetuma Saturday ndiye aweze labda kutafuta ladi fulani pia. Na msitume fare peke yake, mnatuma pia na deposit. Unahakikisha kwamba unatumia Dan Bera deposit.
Tunasema fena ya kutoa.
Bas sasa unatuma na ya kutoa. Unahakikisha kwamba unatuma ya kutoa. So mambo inazidi kuwa fresh hapa ndani ya studio, ujumbe zinazidi kushuka, wale wanapiga simu pia wanazidi kutusupport. Tunasema asante sana, shukrani sana. So tutakuwa nazidi kupiga hiyo nyimbo fulani inaitwa Anyintu Mdo, Anyintu Mdo. Yaani wale wasioelewa hii lugha, Anyintu Mdo inamaanisha kwamba ni sherehe safi, sherehe amazing, sherehe fulani ambayo ina flow, sherehe fulani ambayo kikweli kila mtu anafurahia. So tunazidi kusonga, mambo yanazidi kuchacha hapa studioni. Tunazidi kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa fresh hapa kwenye Moshi la Burudani. Unahakikisha kwamba unatusupport sisi. Unahakikisha kwamba unatusupport. Vile msanii alituambia kwamba Anyintu Mdo inamaanisha kwamba sherehe ni tamu, sherehe ni tamu. Unajua kitu chochote kitamu, haswa ukiwa magharibi, kitu kitamu zaidi, kitu kitamu zaidi. Hata magharibi watambui asali. Magharibi asali ngo hawatambui. Ukiwa magharibi ni sima na mlima ya kuku, yani mgongo. So vile huyu msanii anatuambia kwamba Anyintu Mdo ina maana kwamba sherehe ni safi, sherehe inashika. Ndio maana kwenye Moshi la Burudani nasema Anyiny Moshi, Anyiny Moshi, Anyiny Moshi. Yaani Moshi la Burudani inashika, yani unajua inatamba kabisa tukiwa na msanii amazing, msanii ambaye kikweli washabiki wa Sham kubali, anakwenda kwa jina Dan Bera. Dan Bera ni msanii ambaye kikweli, hey, ni msanii ambaye kidogo sisi tushamkubali, yani kila mtu ashamkubali, eh? Kila mtu
Wa siku.
Ati nini?
Msanii wa siku ni nani? Msanii wa siku leo. Tunaenda break kidogo, alafu tutakuwa tunarejea.
Moshi la Burudani.
Hapo inaimba tu vizuri.
Headphone yako ikoje? Iko sawa?
Hii iko sawa.
Aha. Kama ile ilikuwa inasumbua.